Hujambo mtazamaji, karibu sana kwenye Habari Media. Najulikana kama Simple D aka The Activist. Na leo hii tuko kwenye kitengo cha mtaani.com. Kumbuka kwamba hapa hivi kwenye Habari Media tunakujuza yote tu punde yanapojiri. Leo hii tuko kwenye segment ya mtaani.com na tumeweza kufanikiwa kukutana na kijana ambaye ni mtanashati, kijana ambaye anajituma, kijana ambaye si mzembe. Kwa majina anajulikana kama Master Kevo. Vipi?
Yes, master, wese.
Vipi bro? Ya, karibu sana kwenye Habari Media bana.
Semaje rafiki yangu? Nakaribishwa sana.
Au sio?
I am man teacher in a yard. Yes, sir.
Aha, majina kamili labda.
Majina kamili Elvis Nyaucho Omenya, lakini kwa wingi anajulikana kama Kevo, ambaye nashukuru sana.
Mhm. Au sio?
Sana rafiki yangu.
Mishe mishe yako kwenye mtaa mazee inakuwa ni gani?
Mishemishe yangu mimi mfanye biashara. Sasa elezea biashara zangu mingi bana.
Mhm.
Lakini biashara yenye inanilipa shughuli ni yenyewe.
Nywele.
Nywele sana sana.
Ufundi ususi.
Ususi man.
Ususi tukitaka naona mwenyewe kutoka juu kweli mambo shwari tu.
Kabisa kabisa. Bana, si sana lakini najaribu, tunajaribia maisha man. Unajua lazima uonyeshe ndo wapewe lakini.
Mhm. Naam. Na tuseme kwa mfano labda ina hiyo hasoli yako ama shughuli yako ya kujituma hapa kule inakukidhi kimaisha kivipi?
Nalipa bills man.
Ndio.
Bora nilipe bills.
Na kwa vijana ambao labda wamekaa mtaani, wamesoma, wamepiga kidato na wanasema hamna kazi, una advice vipi kupitia kwa Habari Media?
Vijana nasikia hivi, kazi ipo. Kazi mingi. Usingojee kaandikwe ndio useme una kazi. Kazi hii hapa. Umefunzwa eh?
Kabisa.
Jitume. Ndio hii kazi yako, unangojea nini nyingine rafiki yangu?
Mikono ukapewa?
Mikono kapewa, akili kapewa, macho unayo.
Mm.
Wewe si kilema.
Mm.
Mtu mwenye ni kilema ndo tunasema hana kazi. Lakini kama una kila kitu na mikono, macho, miguu, nini nini nini.
Kabisa. Naam.
We mtu uliye safi kabisa, unaweza fanya mambo yako.
Waweza kujituma, sio?
Unaweza jituma kabisa man.
Naam. Na tukiongelea labda kwa wale vijana ambao wamejiingiza kwa mambo na uhalifu, labda vijana kama wale utaweza kuambia vipi kupitia kwa Habari Media?
Habari Media waambie hivi, vijana uhalifu hailipi bana. Mikono yako itakulipa.
Waambie wanakusikia na kukutazama.
Wasikia vijana, uhalifu hailipi, mikono itakulipa.
Mhm.
Lakini ukisema unataka kubishana na mwanaume, unajua serikali ina mikono mirefu bana hii. Unataka kufa ukiwa kijana mdogo, nani ataendeleza familia yako? Uhalifu hailipi, mikono yako itakulipa bana, itakulipa chungu mzima bana.
Naam.
Usibishane na serikali, serikali ina mkono mrefu,